Mapema. Hii sehemu ya resting, na umechoka usiku unalala mpaka asubuhi. Sasa mara resting ndio hii. Pumzika. Haya, hapa ndio tumeamka sasa hivi asubuhi, panaitwa Utah hapa Arizona. Tumepumzika tangu alfajiri, usiku alfajiri tumeamka sasa hivi, alafu tunaendelea na safari. Kuna yani wamejenga hapa rest room nini, kila kitu serikali, kila kitu chochote hapa, mambo ya chooni nini, washroom, everything zipo hapa. Hii ni Marekani. Kwa hiyo Marekani mambo kila kitu super kabisa. Yes. Haya, hii ndio tumefika hapa, tumewasili kwenye hii Colorado in US hapa kama village. Hii ni sehemu ya airport lakini ndogo ya airport yao. Hapa ni USA. Sasa hapa ndo wanaita Colorado.
Colorado.
Airport is too small, eh?
Yeah.
Kwa sababu hapa ni kijijini, village of Colorado USA Airport. Hii ndo Colorado, hapa ni area ya Starbucks, kuna Walmart pia hapa. Kijiji hiki ni village. Umeona? Hii ni village kama ukitazama hivi. Naona village lakini village yake iko nzuri. Hapa ni USA Colorado, hiyo ndio sehemu ambapo inafanyika sagia mafuriko nini, kuna milima mikubwa sana. Umeona kama kule tazama milima ile, nafikiri milima ya Kilimanjaro. Hii ni Colorado. Umeona hii Amerika, suma na gari yangu hii imechukua. Nikisema plate number iko hamna hapo, iko nyuma ya Arizona. Hii Chevy, Chevy American car the best kwa safari travel. Hivi ndo tunaelekea Chicago. Tuna fill out hapa shamba bushi, tuna fill out gas hapa, tunajaza mafuta, tunaelekea zetu Chicago. Abdulaziz ndo huyu hapa huyu. Hii ndio vijijini Amerika hapa. Hapa ni Amerika, vijijini hapa ndo hapa. Jua kali sana hii leo. Jua kali lakini hamna joto sana, baridi baridi. Ona Amerika ndio hiyo Amerika. From Colorado tunaelekea zetu wapi? Chicago na Michigan. Kuonesheni na kwaherini. Wamesema sipo vijijini. Mariorisi. Kijiji kidogo lakini bwe.
Saizi karibu saa 6 sasa. Shaingia, unaona Omaha magorofa yake downtown ndio hiyo. Alafu downtown ndio hiyo, Omaha ndio hiyo. Oh, Starbucks hiyo. Omaha hiyo. Hiyo ndio Omaha USA. Barabara inaonekana nzuri ndio. Ivamiwaje? Mwenyeji yule akijiundai hivi. Good morning, this is asubuhi, tunaelekea bado Chicago, hatujafika bado, tulikaa sehemu ya rest ya kupumzika. Sasa tunaelekea, tuna safari bado, tuna kama 4 hours and 45 minutes kufika Chicago, masaa 4 na dakika 45 hivi. Tuko mbioni, tutafute breakfast alafu tena tuendelee na safari. Angalia mawingu yameshuka chini hapa asubuhi asubuhi, tangu usiku hadi asubuhi, tuko juu ya dunia hapa. Hii ni USA. Ngoja unaona Newton. Tunakaribia karibu Chicago sasa hivi. Sasa tumekuja kunywa coffee asubuhi, breakfast and then tuelekee Chicago downtown. Hiyo ndio Chicago. Ndio tunaingia Chicago sasa baada ya 22 hours from Colorado. Hiyo ndio Chicago sasa.
Sasa hii ndio downtown ya Chicago, tuseme Chicago. Wewe bwana, Chicago safi. Mshangi ya Chicago, alhamdulillah. Chicago. Mwana Chicago hii. Hii ndio Chicago hii. America hii. Hizo parking za kupata, angalia mambo. Ya Chicago downtown ndio hapa. Hii ni Chicago. Chicago ndio tumefika downtown. Town yao ni hii. Hapo kumechangamka, pako pazuri. Hii USA Marekani majuu hiyo. Sha arrive baada ya kutoka Colorado 22 hours tumefika Chicago.